Maisha ni safari na safari ni hatua. Katika safari yetu ya maisha tunapita katika sehemu nyingi sana, na kuna hatua mbalimbali tunazozipitia katika safari hii ya maisha. Na katika hatua zote hizo tunazopita, tunapaswa kufahamu kuwa haraka haraka haina baraka. Kila hatua unayopitia unapaswa kuwa makini katika hatua hiyo, uifanye kwa usahihi bila kuwa na papara, ndipo utafanikiwa. Na katika kutekeleza hatua zote hizo, kuna nyakati tunalazimika kusafiri. Utalazimika ama utahitajika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na katika kufanya safari hizo, tunalazimika kutumia vyombo vya usafiri, iwe ni pikipiki, iwe ni gari, baskeli, ndege au ni meli. Katika maisha yetu, wengi wetu tumekuwa tukitumia sana njia ya barabara katika safari zetu. Wengi tunatumia pikipiki au tunatumia magari, lakini wote hao tunapita kwenye barabara, na hata wanaotembea kwa miguu nao wanapita kwenye barabara. Tukiangalia katika hizi siku za karibuni, kumekuwa na wimbi kubwa sana la ajali za barabarani. Watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ajali za barabarani. Wengine wamekuwa wakipata ulemavu kutokana na ajali za barabarani. Watoto wamekuwa wakipoteza wazazi na walezi wao, lakini wazazi na walezi wamekuwa wakipoteza watoto wao. Ndugu wamekuwa wakipoteza ndugu zao, marafiki wanapoteza rafiki zao. Na katika hilo wapo wanaopata ulemavu kutokana na ajali za barabarani. Lakini kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha kuwa swala la ajali za barabarani linapungua. Kila mmoja anapokuwa anatumia barabara anapaswa kuwa mwangalifu na makini sana ili kuhakikisha kuwa hapati ajali wala hasababishi ajali. Kuna kisa cha mzee mmoja ambaye alikuwa akisafiri na rafiki wa mtoto wake. Siku moja tukiwa safari, katikati ya safari, sehemu ambayo haikuwa na makazi, kwa mastaajabu tulimuona mzee mmoja akisimamisha gari tuliokuwemo. Dereva alisimamisha gari lile na akampakia. Kondakta wa gari lile alimuuliza mzee yule, mbona uko peke yako porini hapa, hakuna makazi na unasimamisha gari maeneo haya, unatoka wapi? Mzee yule kabla ya kujibu alicheka kwanza, halafu akamwambia, mnajua nyie vijana, tatizo lenu kila kitu mnachukulia masihara tu, mnachukulia ujana tu, mnatuona kama vile sisi wazee tumepitwa na wakati na hatujui lolote. Unaponiona hapa, ninatoka safari, ninatoka mjini kwa kijana wangu na ninaelekea kijijini kwangu kwa mke wangu. Kijana wangu aliniombea lifti kwa rafiki yake ambaye naye anaelekea huku ninakoelekea mimi, lakini safari yake haiishii pale nitakapoishia mimi. Tumeenda na kijana yule, lakini sikufurahishwa na mwendo wake. Amekuwa akienda kasi sana, wakati mwingine anaongea na simu, hajali, anatuma meseji, anasoma meseji, lakini na mwendo anaoenda ni wa kasi sana. Naweza nikasema hayuko makini barabarani. Mnaweza mkaniona ni mzee, lakini bado napenda kuishi. Kutokana na kuona kwamba kila nilivyomsihi kijana wangu hakutaka kuelewa, niliona ni vyema niteremke nitafute usafiri mwingine. Niliwaza kwamba kuteremka kwangu kwenye gari lake kunaweza kukasababisha urafiki wake na kijana wangu ukatetereka, lakini nilipofikiria usalama wangu niliona ni vyema niteremke. Ndipo nilimuomba nishuke pale mliponikuta. Nilimweleza kwamba nahitaji kuchimba dawa, na kutokana na haraka aliyokuwa nayo nilimsihi aendelee, asiwe na wasiwasi nami kwa sababu nitapata tu usafiri. Naye alikubali, akaniacha pale, akanipa na hela kidogo. Ni mkarimu sana kijana yule, ili inisaidie njiani. Basi safari iliendelea, lakini mzee yule alikuwa akijitahidi kumsihi dereva kuwa makini kila mara alipoona dereva anakosea. Wapo abiria wenzake waliomuelewa wakamuunga mkono, lakini pia wapo ambao hawakutaka kuelewa, nao walikuwa na haraka. Kwa hiyo walikuwa wakimsihi dereva aongeze mwendo, kwani walikuwa wanawahi kule walikokuwa wanaenda. Lakini mbele ya safari, kwenye eneo lenye kona kali na mteremko, pande mmoja kukiwa na korongo, waliona watu wamejaa pale wakiwa wanashangaa. Dereva alienda mbele kidogo akawapita watu wale, lakini akaona ni vyema kusimama ili kujua nini kinaendelea. Na abiria wale walipata wasaa wa kuchungulia na kuona ni nini kinaendelea. Wengine waliweza kuteremka kwenye gari wakaenda kuangalia kwa karibu kujua nini kinaendelea. Na mzee yule naye alipata wasaa wa kuweza kwenda kuona ni nini kinaendelea. La haula! Alipofika pale alishangaa kuona gari la yule kijana wake likiwa limetumbukia chini korongoni na likiwaka moto. Alitahamaki sana, akampigia simu kijana wake kumpa taarifa ile. Mtoto Wake alishtuka sana. Mtoto yule akamwambia baba yake, "Baba, ni muda mfupi tu uliopita nilikuwa nikiongea na rafiki yangu, lakini ghafla niliona mawasiliano yetu yamekatika, nikafikiri ni changamoto za mtandao barabarani." Mzee yule akamwambia, "Kijana wangu, rafiki yako hakuwa makini, na ndio maana mimi niliweza kuteremka kwenye gari yake ili niwe salama, na kutokana na maamuzi yangu hayo, sasa hivi nimeweza kukupigia simu nikikupa taarifa ya kilichompata rafiki yako. Lakini kama ningeendelea kuwemo kwenye gari ile, basi ungeweza kupigiwa simu na mtu mwingine akikutaarifu yaliyonipata." Ama kweli safari ni hatua. Kutokana na kisa hicho, unaweza kuona ni namna gani mzee yule aliweza kunusurika kupata ajali. Aliamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi na wewe leo hii tuna nafasi ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tunaweza kukataa ajali, tunaweza kusema hapana kwa ajali. Tuna nafasi ya kumkemea dereva tunayemuona hafati sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Tukatae ajali za barabarani, tutetee uhai wetu, tutetee uhai wa wenzetu, tuokoe taifa letu kutokana na ajali za barabarani. Kwa pamoja tunaweza.